At the same time, the way I'm treating them good, siwa treat kama wanyama, hata mimi pia wani treat good. Sijakamilika pia mimi. Hiyo tu ndo nataka. 'Cause mimi sina issue. I will treat you good. Anything you want, I will give it to you. But nyinyi nawatumia kama macho yangu. 'Cause sometimes mimi nafikiria naona, kumbe sioni. Sasa mimi mwenyewe ni overwork, niwafanyie kila kitu, then bado mnataka mimi nikuwe macho yangu mwenyewe. I don't do that. Sitaki hiyo. Sitaki na sitaki na sitaki. Nikiwachukua hawa nataka hata wao pia waniprotect, wakuwe macho yangu. 'Cause I'm treating them good. Mimi si treat mtu kiunyama, simtreat mtu kiushetani, sibagui mtu yoyote yule. Nataka kila mtu akue comfortable. Hata mimi pia I need that favor from you. Sinyeshi mimi. Mi by the way napenda loyalty sana kama mjaijua. I love loyalty. Na ndio maana unakuta I have less friends. Niambie kama kuna mtu hapa nimemistreat. Sija mistreat mtu mimi. Siwezi. And I will never throw anybody outside. I'm not inhuman. I'm human. But now wamenifanya nimefungua macho zaidi. I thought I have people who are protecting me. Kumbe wananiprotect tu kwa social media. In real life they are not. Tayari nimefunguka the third eye.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nilitema, nilisema natema 8. Ai, Busia. Haya, sawa. All the best. Mombasa zikirudi jamani, mtuambie. Mjukuu wangu ako kwa giza. Ukipatanga opportunity, then kama hujapata pesa nyingi, start with rentals. Start with rentals. 'Cause hizo ndo zitakuletea pesa, zitakuletea pesa, zitakuletea pesa. Like if hell broke loose, utajikuta uko na at least na kapesa kakukula, kakukunywa, pocket money, unaelewa? Usianze ama kama pesa ni nyingi. Hao watu wanadanganya. Unaona hii marashi hizi ndo marashi.
Hadi huyo dem imebidi ameuliza Bravin, hii ni marashi gani?
Hii ni powder.
Akasema ni ya auntie. Eh, inanukia mzuri hadi amepiga picha.
Ameenda akapiga marashi yangu picha. Kwa nini amepiga bila kuniambia?
Si Bravin alimwambia,
That's so wrong.
aliuliza Bravin nini perfume gani?
Wangeniuliza, angeniuliza, sitaki, sipendi hiyo.
Bravin akamwambia acha niende nikupigie picha.
Si angeniuliza.
Walikuwa wanaongea huko nje.
That is very wrong.
Hebu utamuuliza.
Angeniambia.
Akasema inanukia mzuri.
Sasa hiyo ndo ukianza kunizoea hivyo tutakosana. Mtu akianza kunizoea hivyo. Anafaa angekuja niulize, auntie, Huyu dem anauliza hii ni perfume gani? Naweza enda nikampigia picha niseme yes or no. Hiyo ni mazoea mabaya kabisa. I don't like it.
Alikuwa anasikia amejispray akamuuliza.
Hapana, sipendi hiyo.
Moja ni Mluya.
Kwanza hata vile alikuwa anakaa kwa simu pale kwa ile bedroom yangu, I was not okay. Najua na watch. Angekuja akae pale ama excuse kwa balcony.
Ama bedroom yetu.
Ama hii bedroom ya guest. Ile kwenda kwa bedroom yangu I didn't like it. Because I have my things there, my privacy. And that's why nimechukua two bedrooms, kuchukua one bedroom.
Yeah.
Unaona hivyo ndio mimi kukosana na watu by the way. Tuko na generator. Wewe mwenye ulikuwa ukiniambia jumper, sijui jumper kutoka asubuhi mpaka saa hii. Me am a baby girl. Sipendi baridi. Mimi naishi Mombasa 001, mahali kuna joto. Sawa? Identity kojolea nyota yako wakati ulionyesha sausages na nyumba yako wa mama Mayaj Rashid.
Hey, we.
Siwezi enda kuingia kwa bedroom ya mtu. No, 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 that's so wrong. Siwezi. Respect ni muhimu. Angetaka kuongea na simu angekaa ile side.
Yeah.
Huyu Ajay, nani? Huyu mwenye alikuwa anasema nimekojolea nyota yangu kwa sababu ya sausage. Aki sasa ni 10:30. Ningemwambia anaitwaje? Heaven's Girl aende tena kuonyeshe kwa freezer. We, nikuulize. Ati you don't look happy mama. Wewe unajua nimetoka kula jaba.
Hata kula kajaba apende kuchangamka.
Mimi nikikuwa nikila jaba mimi niko tu kama zombie. Nakaa kama zombie. Siku hizi nikitaka kuona money gun lazima nitoke hapa niende kwa Nyakwar. Enda huko kwa Nyakwar, wao ndio wanahitaji, wanataka kujenga. Me I'm already done with that. Mimi watoto wangu, mjukuu wangu ako kwa shelter yenye mama yao nyanya yao amejenga. Mi hata umesikia nikiambia watu send gift, send gift. Ni watu wangapi mara ngapi wakiniambia rudi kwa game, rudi kwa game. Mmeona nimerudi. Simujiulize hizo siku zote na kula nini na kunywa nini.
What's up, Splash?
Hmm?
Hapa hivi unique nalipa 7000 per day hapa per day. Mumeona nikakuja nikalalamika nikaambia guys nimefukuzwa na Okari naomba mnichangie. Tangu nimekuja hapa kwa Okari tulikuwa tunakunywa every day. Nimekuja hapa bado tunakunywa na tunakula. Umeona nikibabaika? Wao ndo wanahitaji hizo money gun because wako na maploti ndo wameanza kuchimba nini misingi. So don't you ever compare with me with kina Nyakwar. And that is it. Wewe, kwa nini ulienda ukapiga picha marashi yangu bila ruhusa yangu?
Picha.
Mwambie.
Huyo akikuuliza unanukia nini ukasema ni marashi ya auntie.
Eh, nikamwambia tu jina sijapiga picha.
Nikamuuliza Si nilimuuliza si ungepiga picha, akaniambia yeye nimepiga picha. Sasa sijui.
I guess akiandika kwa phone amepiga picha.
Si unaona?
Akiongea sasa kwa mingi na simu, mimi nimemwambia tu jina.
I don't like that.
Je, nilisikia akikuuliza unanukia vizuri.
By the way, mwambie hivi, si ni yako, auntie hajafurahia venye umekuja ukakaa kwa bedroom yake.
Basi anapiga picha. Eh, ameenda sasa alikuwa anaenda kwa simu kila saa akiongea huko.
Mwambie sijapenda.
Na hii perfume ilikuwa nimepata hapo kwa dressing. Juu ilikuwa hapo.
Silikuwa kwa dressing. Mimi nimwambia tu jina.
Hii ilikuwa kwa dressing, hii ilikuwa kwa mfuko.
Nimwambia tu venye inaitwa.
Sipendi. By the way, sipendi haya mazoea. I don't like it.
Hata mimi sipendangi kwa bedroom, like kwa master.
Ndio maana mimi sipendi kumeet watu ovyo ovyo. Sipendi. If I wanted,
Kwanza akiongea kwa call alikuwa aingie huku, anaingia huko.
kwa nini aingie kwenyu, anaingia kwangu?
Ama balcony.
Ama balcony. Kwanza anaingia kwa bedroom akifanya nini? Akae tu balcony. Hata labda alikuwa ananichokorea vitu akipiga kamera, mimi sijui.
But juu niliuliza si ungepiga picha akasema nishapiga picha.
Na tulikuwa hapa sote.
Si unasikia shapiga picha. Hiyo ni heshima gani?
Ba.
Unaendaje kupiga marashi ya mtu picha?
Na mimi nilimwambia tu jina venye inaitwa tu. Nilimwambia sijampigia picha.
Hu dem ndo mwenye hizi anasimamia hizi Airbnb.
Akakuja akasema tuchonge sisi wote, tukasema it's okay.
Nishamwambia.
Mwambie kabisa sijafurahia. Uzuri wangu sijui kuficha mimi.
Mimi nilisikia tu akiambia Bravin.
Kabisa kabisa. Unaendaje kupiga picha marashi ya mtu na hujamuomba? Ni nini amepiga huko? Alafu huko kuna documents zangu, kuna handbag yangu.
Yeah.
Na sisi tumeketi hapa, ni yeye alikuwa anaenda huko bedroom kufanya nini? Atupatie privacy exactly. Lakini sikatai umefurahishwa na marashi. Njoo uniulize, auntie, hiyo ni perfume gani? Can I see it? Unajua hiyo ni heshima.
Au venye aliuliza Bravin na Bravin venye alisema ni
Mimi
So
auntie, angekuja kukuambia
niliomba tu ni tropical vibe hivyo tu.
ameenda hata akipiga simu, akishika simu anakimbia kwa bedroom yangu, tena yangu. Si akina Bravin, yangu. Mahali mimi nalala.
Hata alipata sali Google akaiona.
Then ameenda kapiga
Ali Google.
Okumbuki akakuonyesha kwa simu.
picture perfume yenye iko kwa room yangu.
Hata sikushughulika. Niliona tu amesema
Ni nani amempa ruhusa?
Ama unafikiria akigoogle alifikiria amepiga picha?
Sipendi hiyo tabia by the way.
oh, alikuwa na Google.
Tukiwa hapa jikoni, mimi najua jina hii, sasa nikamwambia tu ni tropical vibe hivyo.
Oh.
Yeye na akagoogle akakuonyesha.
Mimi hata sikushindani.
Exactly, sasa nyumba ni yangu nimelipa mpaka ile siku naenda na nimelipa cash.
Ukafikiria labda ni picha.
Mimi silipe eti leo, kesho. Mimi silipe eti leo, kesho. Mimi silipe eti leo, kesho. Sijapenda kabisa. She was too comfortable.
Kama ulikuwa unafikiria akipiga picha kuonyesha hapo amegoogle.
Na ni watu wa TikTok.
Mimi nilidhani maybe umeenda kumpigia picha. Venye alisema hata venye auntie ameleta marashi ndo nikakumbuka. Nikasema hata yule dem alipenda.
Hakupiga picha, amekuonyesha hivi simu ameigoogle.
Aliuliza Bravin umejipaka perfume gani?
Mimi nikamwambia si najua hii perfume jina yake, nikamwambia tu tropical vibe. Akagoogle akaonyesha hivi kwa jiko. Maybe ukafikiria ameenda kupiga picha, hajapiga picha.
Si huyu amesema amemwambia amepiga.
Hapana.
Nilimuuliza si ungepiga picha akasema nishapiga.
Usiki.
Oh, basi ashapiga.
Mbona unamtetea?
Hapana, hii hapa mimi sinajua ya hapa.
Ah, si ni hapa nje. Si tulikuwa wote watatu.
Mimi nasema kitu ya kweli, najua auntie, nasema kitu ya kweli. Siwezi ekelea mtu.
Eh. Alisema hii marashi inanukia smart ni gani Bravin? Ukasema sijui nini.
Akakuonyesha hivi kwa simu nakumbuka tu hivyo.
Nikamwambia si ungepiga picha akaniambia nishapiga picha.
Basi kama kupiga picha akashapiga picha ni yake. Hiyo phone call yote akienda sasa simu tu yeye alikuwa anakuja kutoka safari akienda kwa call zote akienda hivi na hivi.
Oh.
Hata kwa ingi kwa bedroom yetu alikuwa anaenda kwa auntie tu akipiga call.
Wolf girl, that's what I'm saying. I hope she has not gone through my things. Because alikuwa huko kwa hiyo room peke yake, sisi tumeketia hapa. Na sijafikiria hiyo kitu until now wewe uliponiambia story za
Which niko interested ya.
Wewe ndio umeanza story ya perfume, leta perfume nikakumbuka huyo dem akiambia Bravin, umejipaka perfume gani inanukia smart?
ya perfume. Manze, that is wrong. Unaendaje kupiga perfume ya mtu picture? So ni nini amepiga picture hapo?
Kwanza kupiga picha.
Ni jirani tu hapa hivi mwenye wana handle mtu ndoje?
When
Wana manage.
Don't take it easily.
Yeah, take easily.
Kwa sababu ya kuma.
I know. Come on, auntie.
Please.
Si nimekwambia kwa kweli, mimi nimesema kitu iko, mimi sidanganyagi unajua. Wewe kama umesema nimetake picture, sijui muongea akisema picha.
Ah ah, sijoga Bravin ukumbuki venye alikuuliza hivyo tu.
Mimi the only thing najua perfume ya auntie najua na jina.
Nikamuuliza si ungepiga akasema nimepiga. Hivyo ah.
Najua na jina.
Umemwambia?
Nishamtext ndio iko nini naogopa? Si ndio? Whatever you say mimi nafanya, unaona? Auntie didn't like ukiingia kwa room yake. Bedroom yake, unaona?
Thank you. Na umepiga picture mpaka perfume.
Sasa sijui alipiga aje. Juu nilimuuliza.
Si alikuwa huko ndani, si kitu ile hii perfume si ilikuwa kwa dressing table pale.
Ah ah, hiyo time. Hiyo time wakiwa na Bravin hapo.
So amefikaje mpaka kwa dressing table na kuanza kupiga mapicha?
Kwanza akipiga call, unajua pasi tunaongea hizi ingia kwa call, ameenda huko kote.
Brave ni next kuchambwa. By the way, mimi wacha nikwambie Muthea.
Mimi auntie akinichapa kwani kuna shida gani?
Mimi wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi napendanga vitu straightforward sana. Sana tena sana. Unapigaje simu badala uende kwa shikia huko kwa balcony, anaingia kwa bedroom yenye ambaye mimi nalala.
Na agenda mara moja.
Na mimi niko na right ya kukataa siingie katika hiyo
Call ngapi amepigiwa?
Hmm?
Call amepigiwa kama 10 leo, hata more than 10 na ameenda mara ngapi?
bedroom. Alikuwa paka ameenda kuchongea huko kwa hiyo bedroom.
Si ndio?
Ah, alienda kuchongea. So mimi nilikuwa nimelala.
Mimi hata nimemshangaa by the way.
Alienda kuchongea. Sasa na utalala tena hapo.
Silali, nalala hapo kwa kiti.
Atendaje kuchongea kwa bedroom?
Nataka hizo bedsheets zibadilishwe kesho.
Sasa mtu wa sofa anakuja kesho.
Aje.
Mpaka milioni mosha vyombo na kaje kwa BNB unaosha vyombo wenyewe. BNB mtu kuja asubuhi.
Ah, baby watu wanaosha vyombo.
Ila kukaa sana. Mimi mbona BNB nilikuwa tunakuja kuoshewa kila kitu.
Hata mimi. Unafanyia kila kitu eh.
BNB kitu hufai kuoshewa ni nguo.
Saa 4 demu ashafika.
Nguo zako ndio uoshewi, ujipange.
Na manguo kuna nini?
Lakini kuna mashine pale nje.
Lakini haina hizo soap.
Nilishindwa kuitu hapana, haina ile soap zake so.
Hauwezi jua labda hata ameka kamera exactly. You never know.
Kai. But then
Like how can you be comfortable?
Juu ni mniu.
Hanijui, anajua tu mimi ni TikToker anaitwa Auntie Mwakio. How can you just be comfortable? Unaingia kwa hiyo room unaenda kukaa.
Kwanza kwa hiyo room unajua sasa ukisema pesa ilipotea.
Asai niseme ni mwizi atashikwa.
Sina kuanga hivyo watu wanaogopanga kwanza master. Hata mimi sipendangi kwenda kwa master ya mtu hata nikienda kumtembelea. Juu anajua huko ameficha vitu zake nini.
Huyu hata anaweza niekea kitu pale. Mkiendanga mahali mmekaribishwa, like respect. Mimi hata mimi kuna vitu siwezi fanya mpaka niulize wakati nikiwa kwa Okari, naweza fanya hii, naweza fanya hii. Nitalala pale kwa kiti na Bravin na ulale pale juu.
lazima nikae na wewe.
Na usikuje kutuamsha usiku.
Sasa lazima leo vibaya.
Utaota uanguke.
Maze, that is mannerless. Mimi hata siwezi fanya hivyo. Kwani anatukalia ni kama ambaye hatujalipa hii place. Na tulikuwa tujue naongea na nani. Akipigiwa alikuwa anaamka anakimbia ndo tusisikie. Alituacha hapa kama 2 hours.
Hmm?
Waturudishie basi pesa. Huyu dem ndo mwenye anasimamia hizi Airbnb, okay? She knows me from TikTok, okay? She came here leo kuja, kulikuwa natuletea message fulani, tukasikiza, akasema tuchane leo, tukasema sawa. But akishika simu badala aende balcony anaenda kwa room yangu. Mbona singeenda hii bedroom? Mbona mimi nimechukua bedroom mbili? Kama nilikuwa staki my privacy, si ningechukua bedroom moja na ningeambia Bravin alale hapo sitting room, sanduku yake ama bag yake ikae kwa room yangu. But I need my fucking privacy. Alienda kwa room yangu kama nani? Na we are not even friends. Na hata huyu hakuweza kumfuata aende angalie anafanya nini.
Na ameenda more than 20 times lakini si tulikuwa hapa pamoja.
Hii story ya marashi kwanza hata ndio imenileta. Afadhali huyo mwenye ambaye ameniambia, amesema na, ameambiwa nanuka, nikasema story ya marashi hiyo akili kanikujia.
Mimi unajua hata nimekumbuka tu akiambia Bravin, umejipaka perfume gani? Inanukia nzuri.
Anajuana na Queen Msupa.
Ah, uniambia juani.
Amjui?
Eh, alimpata tu hapa alisema mimi DM yangu alikuwa hawezi kuja nitoa aje sijui na akamwona kwenye msupa sasa kwa live ndio akamtext. Kwenye msupa kumbe hajawahi kuja huko. Guys, unajua kila mtu akili ni unajua kama intelligence yake imenishinda, mimi niko different. Mimi hata sikuwa nafikiria hizo vitu kama hizo, unaona? But uvichi inanimekia pia sense hii.
Sasa sitaki mtu hapa.
So inanimekia sense.
Kama sio nyinyi, kusikuje mtu hapa.
Kwa hiyo saa zote alikuwa akipiga call, tuko hapa na auntie anachana, yeye anaenda huko.
Ndio kupiga picha mtu anaweza piga hadi document kwanza.
Si ndio?
So hakuna kitu yote.
My handbag was there.
Mm.
Na handbag yangu imebeba vitu za maana. Unajua, nimebidi nimeingia nikaangalia sasa zile nilienda chooni nikaangalia kama vitu zangu ziko sawa.
Basi ulikuwa zime
Kitu niliremember tu nilimwambia tu jina Marashi na nakumbuka kwa jikoni tukipika. Si unakumbuka? Nikipika hata mimi nifanya usafi. Ndio akakuonesha hivi ame Google tayari amekuonesha. Akaniambia ndio hii hapa.
Mimi aliniambia tu hata nimepiga picha sikushindani.
Ah, piga kusema sasa alienda yote yote ikipigwa call alikuwa anaenda enda hivi.
Sijui sasa kama ulikuwa unasema amekuita ama nini sijui.
So intelligence kila mtu ni different. Lakini ukielezewa ina make sense, unaona?
Sisi wenyewe tulikuwa tujue hata naongea na nani.
Mimi kitu nakumbuka kwa naongea na msee Uber.
Hapa ndo alikuwa anaongea na msee wa Uber.
Hata pale hapa hivi, hata pale nikimwambia gari mahali imefika. Akaokoa na msee Uber. Hata sasa nimemsindikiza.
So kwa hivyo msee wa Uber ndo alikuwa anampeleka chumbani.
Hapana.
Nikimuelezea.
Ah, nakuuliza, so msee wa Uber ndio alikuwa anapeleka chumbani?
Hapana.
Na si alikuwa anaongea na msee wa Uber hapa akikwambia mahali wamefika, mahali wameenda, mahali wanafanya.
Hiyo yote.
So mbona unamtetea?
Ah, nasema si nasema kitu kweli auntie. Si kitu ya uongo.
Kwa hivyo chumbani unajuaje na hukuenda huko?
Hata chumbani nilikuwa naongea na mzee Uber. Si nilienda mara moja kama unakumbuka. Akiniambia akishukia hapa.
So wataka kuniambia alienda kuongea na msee wa Uber pale, lakini hawezi kaa hapa tukasikiza na hizo zingine ameongea na msee wa Uber tukiwa hapa.
Hizo zingine ndo sijui sasa. Zingine siwezi jua sasa. Zingine sijui.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me, brother?
Lakini sasa kweli auntie. Sidanganyi, uzuri wangu sidanganyi.
Wewe ni kuma inakuchanganya ama?
So, auntie surely. Kama ni kweli lazima tu ukweli. Na kama ni uongo ni uongo, unaona? Na which nakwambia intelligence ya kila mtu ni different. Una make sense.
Braven, ukiwa hivyo kwa sababu ya kupenda kuma, unaweza nisaliti vibaya wewe. Staki, utanisaliti.
Mimi.
Of course. Hi Lovers Land. So, ay, musome, musome. Tuweke dharani. Soma.
Ati I'm sorry about mwambie. Ah, nilimwambia enda ongelee huko nataka kulala. Hivyo tu.
Oh.
Eh. Nilimwambia Ah, si kwa bedroom, nilimwambia naongelea huko nataka kulala.
Kwa hivyo wewe ndio umemwambia aende kwa room yako.
Hivyo tu.
Nilimpigia, tuliongea.
Muulize na perfume. Alipiga picha za ngapi basi?
Eti just switch off all the lights then washa torch ya simu. Fanya hivyo. Hiyo ndio kazi wewe utafanya. Sahi sahi. Washa tochi ya simu then just switch off then washa tochi ya simu and umulike around.
the lights,
Ah, si ukiasha tochi ya simu, si unafaa iko kwa giza ndio ionekane light.
Si ndio ameambiwa switch off the lights.
God damn it.
Hey, mimi ni narcissist. Call me what you wanna call me. But I paid this money ndio nikuwe comfortable. It's my fucking money. Kama narcissist ni kina sisi wenye ambao tunalipa for our comfortability, call me that forever. Wewe hujui kwenda kulipa nyumba pesa yote hiyo because you want your privacy. I want my privacy, bitch. That's my fucking privacy. Nikae mahali ninalipa pesa alafu naona kama kuna privacy. What do you expect?
Acha nisome hiyo comment Nyambu.
Mimi usiniletee ujinga. Mimi hata kama si story ya Marashi hata singejua chochote. Ai, unakosaje kurespect room ya mtu mwenye ambaye amefunga? Hawa wenyewe niliwaambia knock when you want to come in this room. Wana misuse that word. Knock. Waulize hao kama wamelala, nilikuja kutamper with their privacy. Mimi nimekuja nikawapigia mlango. Nimeingia kwa room yenu. I respect people privacy. And if I wanted you, nasimama hapo naita mwenye nataka atoke nje.
Bo, sawa. Nimesearch kila mahali.
Nitaenda kabla sijalala, si tunaenda sisi wote watatu. Excuse. Kesho si sahihi. Naenda nitafanya, tutafanya mimi, Braven na Splash, sisi wote. Ati nilipe mimi pesa yangu alafu mniambie I'm a narcissist. Wewe una wazimu wewe.
Trust anyone. I don't. Nitaenda, nitajifanyia, don't worry, I will do it. We'll do, hata sitajifanyia, we'll do it together.
Ay, tutafanya nanti bado. Juu mimi nime search kila mahali. I know ni
Guys, let me ask you something. You invited to a place by your friends. Come, we drink, we eat, we chill, right? Why do you go to that person room? Kumbuka kuna suitcase yake, kuna handbag zake, ziko na madocuments, ziko na ma everything, kuna mapesa huko ndani. Unapata wapi audacity ya kwenda kuingia kwa room ya mtu without ruhusa? Mimi hapa nimechukua two bedroom, huyu ako na privacy yake na mimi niko na yangu. Makosa nimefanya wapi? Mimi mwenyewe hata nimejua kuhusu hiyo story kwa sababu ya perfume. Hata usiku haujaisha nasikia mtu amepiga perfume zangu picture. So ni nini amefanya? Ni nini amefanya?
Nilimuuliza tu venye aliuliza Bravi, nikamuuliza asingepiga picha, akaniambia nishapiga. Mimi sikushindania. Kuma si ulikuwa hapo Bravi, tulikuwa wote.
So nakumbuka time yetu tulikuwa kijana akienda kokole sana huko.
Ah ah, uko kwa balcony.
Labda ukifikiria ulikuwa unafikiri anaingia huko. Alikuwa anaenda huko.
The room nilikuwa nimeifunga hivi. Mwambie sahii sitaki kupigiwa. I don't want to talk. Mwambie nimejam.
Halo. Eh. Eh, amesema amejam. That's what I remember.
Mwambie hiyo story ya perfume kupiga picha.
Ni ile ya perfume anasema perfume. So
Unapigaje perfume yangu picture na hujaniambia? So ni vitu ngapi umepiga zangu without even asking?
ndo namwambia splash venye nilikwambia na jina akafikiri umepiga cause alikuonyesha hivi.
Nika si nilimuuliza.
Guys, I'm paranoid because nimekuja kujua enemies wamejaa hivi.
Ama hebu mwambie.
Trust me.
Mimi si
Enemies in disguise.
unakumbuka venye ulisema perfume kakuuliza si ungepiga picha ukasema umepiga. Eh, tulikuwa wote. Ah, mimi nilisikia ukisema ushapiga.
Ah, ame screenshot si alikuonyesha hapo. Mimi nasema tu kweli auntie, ali screenshot.
Imagine ukasema ati aya Bravin akasema ulimwonyesha.
Nilimwambia ni tropical vibe akafanya hivi, ndio hii hapa, si ndio? Aka Google. Akakuonyesha hivi na video.
Ati alikuonyesha na video.
Si ulimwonyesha hapa na video jikoni. Dem fulani ana advertise hivyo hiyo perfume. Mimi kupiga picha sijamuona hajafanya hivyo.
Ni sawa.
Mimi nasema tu kweli. Lakini kama ni call alikuwa anaenda huko kwa macall.
Alikuwa anaenda wapi kwa call?
Huko nasema tu kweli. Call alikuwa anaenda.
Eh, bedroom nilikwambia enda nilale.
Alikuwa anaenda wapi?
Kwa room yako kwa call ameenda.
Sasa anasema ni story za kulala.
Picha hajapiga.
Anasema ni kwenda kwa bedroom yake.
Mimi umeniambia picha amepiga perfume yangu na hiyo kwenda kukaa kwa bedroom
Hapana, huyu naye amesahau vitu zake kwa simu.
Ah, alisema hata nimepiga.
yangu kukaa na calls.
Nilimuuliza si ungepiga picha, akasema hata nishapiga. Hivyo tulikuwa wote.
Then basi kama nyinyi kama nyinyi
Tulikuwa wote.
kama nyinyi kama nyinyi
Tulikuwa wote. Tulikuwa wote.
kama nyinyi kama nyinyi.
Tulikuwa wote. Tulikuwa wote. Msamehe tu.
Usiongoze na kuma. Please.
Usinifanye niuliwe because of a pussy.
Si mimi niko hapo, utauliwa na nani?
Utajuaje ni nini imewekwa pale nikilala nikufia hapo kwa hiyo kitanda?
Haulali huko, utalala hapa mimi na mimi. Haulali huko.
Unajua tena issue ni hiyo kuendaenda master tu ndo tena stress ile like kuendaenda kwa master.
Halo. Ona, mtaongea, amesema mtaongea kesho.
Ah, mi sitaki kuongea. Me I'm so mad. Mwambie sitaki.
Ah, usikuje. Amesema sasa hataki kuongea, acha tu kwanza.
Mimi nakaa na watu mnafikiri mnanilinda.
Acha nakwambia pole.
Ah.
Halo.
Mimi nakaa na watu nafikiri mnanichunga.
Na
Unajua umekuja hapo unione nikikojoa, si toka hapo basi.
Haki we Bravi jamani.
wewe relax, mimi na tumezoeana, relax, usifanye vitu zikakuwa mbaya.
Akitulia. Nani atamuongelesha?
Ona.
Nikwambie.
Halo.
Samsoni alimfanya Delila akanyolewa nywele.
Kwa siku pia unamuona akiingia na wewe splash, mbona unafanya vitu anakaa mbaya?
So tulia auntie atamuongelesha.
Okay, si ona mimi sikuwa ona auntie kama alikuwa wa junior ya bedroom yake, alikuwa anafikiria unatumia the other room. Hajapenda ulikuwa mwenye room yake.
Yeah, hivyo.
Eh, yeye alikuwa anajua unaingia room yake all that time kupiga makoro. Ah, ni sawa, tutaongea kesho. Eh, ni sawa, utakuja kumuongelesha kesho kama unapitia kule.
Amwambie asije. Tuletwe tu mfanyie kazi basi.
Ni sawa.
Kama yeye ndo anasimamia Airbnb ajue kumind business yake.
Umechemuka tu within a minute guy.
Mimi si joke, unajua ndio amejam, it's not a joke, Splash.
Imagine
Leo jua mnafikiri nacheka.
Kwani mimi sinachukulia hii kitu serious, unafikiri nachukulia kama ni kitu light?
mimi naye ya master naye najuanga watu wanakuanga like vitu zake mtu atakangi kujua.
I don't care mambo na master.
Guys, I don't know this lady. Mnasikia? I don't know her. She came. Angecheza na hapa na balcony, hapa na balcony. Ameenda fanya nini kwa bedroom? Simjui. Anaenda fanya nini bedroom? Hakuna mtu alimuita, alikuja kutuambia venye kulikuwa si yeye ndo nimekuambia anaangalia hizi Airbnb. Si zake, nilo unasimamia. Unaendaje kwa bedroom ya mtu? Kwanza mimi vile mimi, kai. Sasa ndo imenisink by the way. Sasa ndo inanisink by the way. Ati anaenda kushika simu huko ndani na hatujui alikuwa anaongea na nani. Mwambie kuja chukua hata hiyo bluetooth yake kesho. Mimi mazoea kama haya siyapendi, ndio maana niko na less friends. Yes, things are not good right now. Yes, I should be fucking careful.
Relax.
Nataka mujibu ndo msiseme nimeingililia. Kuna mtu ameuliza she stayed inside for how long?
Ilikuwa saa tuliamka saa ngapi? Saa 4.
Mimi nilikuwa namwendea, alikuwa anaongea for. Oh, kustay hapa kwa nyumba.
Pale kwa hiyo bedroom.
Oh,
Sikuwa namuenda kucall. Hata hiyo kwanza mimi ndio nilimwambia Uber venye ataona.
Nakuulizaje? It's just simple. Amekaa kwa hiyo bedroom for how long?
Naweza sema kuna time amepiga call less imepita like amekaa 5 minutes. Sana imeenda 10 minutes, 5 minutes. Hata 10 minutes ni less than 10 minutes.
Uko sure?
Yeah, trust me.
Ile saa zile alichukua huku nani jaba akaenda kukula huko ndani.
Si ndio hiyo time yote alikuwa anaongea na brother yake. Ule mwenye alikuwa anaongea More less than 10 minutes if I can remember.
Only 5 minutes. Less than 10 minutes, are you sure, brother?
Trust me.
Are you sure?
Hiyo ndio mimi nakumbuka.
Oh, kwa hivyo hiyo ni ya ngapi?
Calculate. Less than 10 Nikicalculate.
Hiyo ni ya
Less than 10 minutes.
Na wewe?
Nilikuwa nimelala.
Naenda kulala.
Kwa hivyo ni 5 minutes.
Naweza sema less than 10 minutes. Sasa ni 5 minutes, 6, 7 minutes.
Braven, you're not a friend.
Ah, no, auntie. Sina hiyo akili, sina hiyo Venye wewe unafikiria, mimi sikuwa nafikiria hivyo auntie.
Braven. Braven. Ndio nimekuuliza, umesema less than
10 minutes.
Wakati alikuwa hayuko hapa, hiyo ni 10 minutes. Less than 10 minutes.
Mimi nikisema tu hiyo nikicalculate na auntie, siwezi kumbuka vitu.
10, are you sure 10 minutes?
Okay, I don't remember but nikisema okay guys, semeni tu kweli. Kama mtu intelligence ya kila mtu ni different. Wewe vile unafikiria, mimi sikuwa nafikiria vitu kama hizo auntie.
No, lakini umesema 10 minutes.
Usifanye pia akili yangu kwa kama mimi na
Umesema 10 minutes.
Nikisema na calculate ni hivyo. Haki auntie kama
Kwa hivyo hajakaa more than 10 minutes.
Iwe iko hata more than 10 minutes. Venye wewe unafikiria, mimi sikuwa nafikiria hivyo. Tukue
Nimekwambia ninakuuliza tu swali. Hajakaa less than 10 minutes.
Ah, tuseme more than 10 minutes.
Be honest.
Because nakumbuka kuna time ukipika mimi nikiosha pia vyombo hapa, alikuwa huku akatoka hata auntie Okay, basi auntie, wewe mbona pia uko ushikanishi pia akienda ulikuwa unafikiria pia huko unafikiria.
Kwa balcony. By then alikuwa anaenda kwa balcony mara ya kwanza, sijui what happened.
Sikuwa na hiyo idea, nilikuwa nafikiria anakaa wapi kwa room yenyu.
Mbona Then, that's me. Ah, angalia sasa.
Mimi sikujua udemu alikuwa kwa room yangu.
The same way mimi sikuwa najua kuna shida akiingia kwa room yako.
Mungu, Mungu, nisikize.
Auntie, wewe ndio ulimwalau. This is your house, it's my house.
Alikuwa mimi nafikiri alikuwa anaingia hapa.
Hii BNB ni yako.
No. Alikuwa anaingia wapi?
But tena kwa ile tu common sense mtu kuingia master.
Mimi nilijuaje mtu anaingia kwa bedroom yangu?
Okay, na nikuulize pia auntie.
Na kuchana.
Less than 10 minutes. Si alichukua jaba akaenda naye kwa room.
Auntie, Is that you unataka kunifanyia hivyo auntie? Surely.
Alienda naye kwa room.
Lakini okay, hiyo
Kisa na maana wametoka wakasindikizana wakaenda huko.
It doesn't matter auntie, but hiyo unanikia. I'm being honest. Mimi nasema kitu ya kweli na nimeongea kweli. Auntie hajapenda umeingia room yake.
No, lakini the thing is wenye unadanganya, tulikuwa tumeketi mimi na wewe hapa, huyu demu hatajakaa na sisi hapa.
Sema I don't remember the time amekaa. Auntie, kumbuke pia mimi nilikuwa na vitu sahihi, ulikuwa pia tunachana. So usiniekelee tu vitu zingine. Of which hiyo intelligence ulikuwa nayo, room ya mtu afai kuingia mtu ni sawa.
Unajua ngoja, unajua mimi sikujua huyu demu ameingia kwa room yangu.
Sina hiyo intelligence kama. I didn't know pita kwa shida.
Wajua wewe ndio umenifanya nikajua kwa sababu ya perfume.
Oh, tuseme tu kweli.
Na ukaniambia ameambiwa na Braven aende akaingia kwa room yako apige picha.
No, nilisema wewe.
Nilimuuliza wewe Bravin acha kuni point.
Ah, sure, Splash.
Si nimekuuliza na hii perfume hata Bravin nini huyo alipenda.
Mimi najua jina hii yako nikamwambia hapa hapa.
Sikia kwanza, si nimesema hii perfume hata ule dem alipenda, ukaniambia nini alipenda alijuaje? Nikakwambia tulikuwa huko huko kwa balcony, akasema akamwambia na hii Bravin umejipaka perfume gani? Akasema ni Alisema umejipaka perfume gani?
Nyamaza, nataka kusikia.
Akakwambia, ukamwambia ni auntie. Nikamwambia asingepiga picha, akaniambia nishapiga. Hivyo tu.
Vibes. Alafu akasearch akakuonyesha ndio hii hapa.
Unless kama alisearch sijui
Sasa wewe labda kama ukifikiria amepiga picha,
Nilimuuliza singepiga picha, akasema nishapiga picha. Hivyo.
Sasa mimi sijui kama alienda kupiga picha na mimi naona auntie, tuseme tu kweli guys.
Hivyo tu sasa sijui.
Acha Wacha nimalize story, ngoja auntie.
Guys, I swear, let me tell you, kenye kimenistua ni hiyo story ya perfume.
Listen.
I swear to my mom's grave, nilifikiri huyu dem cause mimi siwezi ingia master bedroom ya mtu.
Basi ni huyo pia mtu pia ila ana hiyo inaitwaje hiyo heshima.
I thought,
Ni heshima by the way.
Yeah, hiyo heshima.
Yeye ndiye ana heshima juu.
Sikiza.
Hata mtu ata respect master.
I thought alikuwa cause Splash alikuwa amelala.
Okay.
Mimi I thought alikuwa kwa bedroom ya Splash.
Ni sasa heshima by then ni respect hivyo, hakuna respect.
Wacha nikienda by the way, auntie, nimezoea auntie.
Hata wewe sasa huwezi ingia master.
Ukinipeleka Mombasa kwako unajua mimi nitakuwa nakugongesha mlango nakwambia auntie. Can I come in?
Ni respect tu.
Ni respect. Mtu akienda kwa mtu anajua hii ni master bedroom. Ya mabisi wengine tunaweza ingia.
Haezi enda tena balcony.
Yetu anaweza ingia mimi na Splash.
Ni respect hapo.
Of which akikuwa hapa kila mtu alijua kabisa auntie pia umemkaribisha. Si ulikuwa unaonyesha vya msalimieni nini nini? Si kila mtu.
Juu hata mtu anaogopanga kuingia bedroom ya mgeni, si ndio?
Mimi hata nilifeel auntie she's okay with that. Si auntie ulimuintroduce kwa watu hapa?
Bravin, hata wewe uleta wageni, si utaogopa kuingia room ya wageni?
Sina hiyo knowledge.
Watu hamjanielewa. Kuna kitu the two of you, you're not getting me.
Najua nakuelewa. Hiyo knowledge yako ndo sikuwa nayo.
Kuna mtu hapa amenitusi eti mimi naduka sijui nini. Nikamwambia ngoja nikuonyeshe perfume zangu. Wewe ukasema nini?
Ah, hii perfume ule dem alipenda akauliza Bravin, hii ni perfume gani umejipaka, si ndio Bravin?
Yeah. Na nikamwambia ni tropical vibe.
No, nyama.
Akakwambia sijui kamwambia nini, nikamwambia si ungepiga picha, kaniambia hata nishapiga. Hivyo tu.
Basi.
Amefanyaje?
Ashapiga.
Nilipeleka huko.
Haya.
Tulikuwa wapi?
Ngoja.
Tulikuwa kwa balcony.
Ile time ulikuwa na Twitter.
Nyamaza basi.
Okay.
Hii perfume ilikuwa wapi?
Kwa dressing table.
Wapi?
Dressing mirror.
Mahali?
Dressing mirror.
Mahali?
Hapo juu alafu ilikuwa kwa bedroom yako.
Mahali nani analala? So aliendaje kuingia kwa room yangu kupiga picture, of which mimi hapo ndo, by the way, hapo ndo mmeniamsha masikio juu. Cause mimi sijaona huyu dem.
Sasa sijui kama alipiga picha ama aligoogle ama alifanya nini.
Mimi sijaona huyu dem ameingia kwa room. Nisikize. Mimi sijaona huyu dem ameingia kwa hiyo room. Mimi nilifikiria huyu dem ana akili zake ako kwa hiyo room yako.
Alikuwa nikifika hivi nikitaka kulala, nikamwambia enda ongelea huko acha nilale kidogo. Akatoka. Nikajua labda ameenda. Si unajua mtu anaogopanga ile master, si hata utaogopa kuingia master ya mtu.
Hata si lose trust na mimi kwa sababu
I think ni respect tu.
Umeniambia umeingia kwa room ukampata kwa room yangu.
Mistake happens, lakini usi lose trust na mimi.
Alikuwa wapi? Wakati
Alikuwa anaongelea pale kwa hii ndoje, hii kitu kama inatoka nini? Kwa balcony kitu inatoka nini kio, hiyo room ya kio kwa balcony. Alikuwa anasimamia hapo na phone. Trust me.
Sote kuniambia hiyo time yote alikuwa anasimama akiongea na
Na ni mara moja akiniambia Braven, msee wa huko akikungojea hivi na hivi.
So mara moja ndo ameingia kwa room yangu, tumpigie sasa simu.
Ah, si mara moja ameingia. So mimi sina hiyo knowledge, uko na hiyo shida akiingia uniambie. Usilimkaribisha pia hapa. Mimi
I think mimi naona tu ni respect hiyo, hakukuwa na respect ya kuheshimu labda master room, si ndio?
Mimi sasa sikuwa najua auntie atabuweka kama ni kitu kama hiyo. Unaona, unajua watu wengine sometimes sisi mimi si malaika. I don't know the future. Mimi sijui auntie surely. Angalia vitu kama sasa zimetokea from we are so happy hapa sasa tuko sawa. Vitu zimetokea. Mimi nilikuwa najuta nikasirikia after nimeshakwambia hata hizi. Mbona sijakwambia udema ni ya bedroom yako?
Hamjaniambia. So So nakana watu wawili kwa hii nyumba, watu I thought they are my people, wanaona a stranger entering my bedroom.
Because I didn't know it was bad.
Hata mtu mmoja tu aende amwambie acha kuingia kwa bedroom ya auntie, kaa kwa hii bedroom, ama kama si hivyo enda kwa balcony. Kuna mtu hapa amenitetea kweli? Mimi nimeketi hapa kwa hii kona, najuaje ameingia kwa bedroom yangu? Cause hata kama ni mimi, mimi siwezi ingia kwa bedroom ya mtu, by the way. And since wewe ulikuwa kwa pale kwa ile bedroom splash, angekuwa ameingia kwa bedroom yako. Na wewe ulimwambia unataka kulala, ungemwambia toka uende kwa balcony.
Hata
Kwa hivyo wewe ndio umemwambia aende akuje kwa room yako.
Ah, nilimwambia toka nataka kulala hivyo tu. Sasa si nilijua maybe atakuja huku sitting room ama balcony ama nini.
Na guys, pale mbele kuna balcony.
Juu hata saa zile alikuwa anaongelea nje balcony.
Pale. Kuna balcony mbili kwa hii nyumba, kuna ya kitchen na kuna ile pale. Ile pale mbele ni balcony.
Juu amekuwa akiongea kwa balcony kuanzia
Why was she even entering my room? Kwani mimi ni stupid aje nikuje niweke two bedroom Airbnb na ninajua niko na watu and then nipate mtu anaingia kwa bedroom yangu? Alikuwa anaingia kwa bedroom yangu kama nani? Jackies, I'm so fucking disappointed with you. Mimi nilikuwa nafikiri unaingia hii bedroom ya pili. Bedroom yangu ulikuwa unaingia kufanya?
Na amekuwa akiongelea kwa balcony, mimi hata sijui ilikuwaje kwa bedroom. Juu hadi nikamwambia ah, songa acha nitaka kulala.
Namuuliza Jackies, tell me, ulikuwa unafanya nini kwa bedroom yangu?
Eh, mimi nilimwambia si ungepiga picha. Nilimwambia tu hivyo.
Si anijibu tu. Alikuwa anaingia kwa bedroom yangu kufanya nini and we are not friends. Nimemjua leo na nikamkaribisha. Answer me. Nangoja hiyo jibu. I swear nilikuwa nimefikiri uko kwa splash. I swear with my own life. Sikudhania unaweza Kuingia kwa room yangu?
Sasa anasema niseme the truth. Si nilikuwa bedroom nikamwambia ndio hata tukiwa huko nje si ni story ya perfume. Na akakuuliza ukamjibu.
Oh, sio mimi auntie, nimecopy paste.
Mwaka
Basi si wewe, nataka huyo anijibu. Nataka nijibu. Guys, if I wanted one bedroom to share bedroom na Splash na Bravin, ningechukua. Lakini nimechukua two bedroom yangu mwenyewe because I want my fucking privacy. I want my fucking bathroom. I want to enjoy myself because hivyo ndo nimezoea. Nani alikuinvite ama uliitwa na Bravin? Wewe ndio ulimuita?
Sasa alikuja kama mwanile mwana sababu alitukujia show land.
Ati mbona nilimuuliza apige picha? Mi si tulikuwa huko nje akauliza Bravin,
Una apologize nini?
Umejipaka perfume gani?
Nimekuuliza tu swali moja, kwa nini umeingia kwa bedroom yangu?
Akamwambia auntie.
Why you running to apologize? Umeingia kufanya nini kwa bedroom yangu?
Mwendelee kusema mimi ni mnafiki. Shida zenu. Mi nilimuuliza, aliuliza tu perfume, nikamwambia si ungepiga picha, akasema ah, hata nishapiga hivyo tu. Aliuliza perfume, aliuliza Bravin perfume ya gani.
Hello, auntie. Sijaipanda live but I've seen what's going on. What happened? Tulikuwa Splash akipika, tulikuwa kwa balcony ya kitchen. Bravin alikuwa ametoka kuoga and alikuwa ananuka vizuri. Nikamuuliza hii ni spray gani umejipaka. Bravin akatoka akaenda bedroom akaniambia chende nikuangalilie jina. Akaenda bedroom akaangalia jina akarudi, tukasearch na yeye kwa TikTok yangu ya simu yangu.
Ngoja kidogo.
Tukasearch.
So ulienda ukapeana jina ya perfume yangu without even asking me.
I did that. I did that, yeah.
Hiyo ni respect ama ni disrespect?
Mimi nimekwambia sina knowledge venye uko nayo. Kwako ni
Hakukuwa anafikiria vibaya, nilimuuliza tu.
Sawa, yeah.
Hawa ndo wewe ndo utani betray. Tuendelee.
Fine. Sawa.
Tuendelee.
Akaniambia tu jina, tukasearch kwa TikTok tukiwa tu hapo kwa balcony, cause hiyo ndio time nilikuwa nimefika, nilikuwa nimeitisha huyo mtu wa huyo rider hizo vitu tumeitisha. Sikukuwa hata nimekaa hata kwingine, tulikaa na wewe hapo kidogo, nikaenda kitchen. Splash akaniuliza, akaniambia si upige picha, nikamwambia hapana, tumeangalia online, ni screenshot. I even have that favorited video. I don't know how I can show you. Nika favorite hiyo video. Haya. After that tukakaa hapo, nilikuwa nashinda nimepigiwa na clients wa BNB, uliza Bravin, alafu pia mtu yeye alikuwa kwa barabara. Client akinipigia ananiambia kuna kelele, nikatoka. At first nilikuwa kwa bedroom ya Splash. Splash akakuja akaniambia toka uende huko kwa room ya auntie, mimi niongee kwa simu, ni mimi nilale.
So wewe ndio ulimpeleka kwa room yangu.
Ah, nilikwambia toka toka ndio ongea huko, nataka kulala. Si ndivyo nilikwambia?
Uliniambia ndo ongele kwa room ya auntie, nataka kusinge, mbona singeenda huko in the first place? Kama kweli nilikuwa nataka kwenda kwa, mbona nilikuwa kwa room yako kwa mara ya kwanza? Ningekuwa kweli ni tu akili yangu inaniambia juu si ati kulikuwa na mtu kwa room ya auntie hiyo time.
Imagine nilimwambia hata nataka kulala, nataka kulala. Hata
Unajua, the question is mbona tu sikuenda hapo time ya kwanza kama kweli sikukuwa na respect? I went to your room, Splash, first and you told me nitoke niende kwa hiyo room ingine, ndio nikatoka. It was a go ahead you gave me. Mimi and I'm very very sorry, siwezi taka mkosane juu yangu. Sipendi ku breach privacy. Kama nimesema tu kutoka hata hiyo time niliingia, hata hiyo time nilikuwa kwa Splash, ningeenda kwa hiyo ingine, but I didn't. I'm very sorry, siwezi taka mkosane because of me. Kama nilibridge hiyo privacy ya kwenda kwa room I also take the blame cause kweli nilikuwa nashika masimu hapo, but hata hiyo time nilikuwa nashika simu, Bravin alikuwa anakuja ananiambia mtu wa Uber amesema aje, mwambie pesa fulani ama mtu hivyo. Si ati nilikuwa ati niko peke yangu, sijui nimejifungia ama nafanya anything wrong. But again, I am very very sorry. It's just a misunderstanding. Probably Splash hata akiniambia toka uende kwa hiyo room ingine, maybe she didn't mean ama she was tired. I'm just sorry on behalf of everyone. Please forgive us. Yeah.
Auntie, pole.
Singetaka iende hivi. Tumeshinda hivi vizuri kutoka jana. We've had a good time. Siwezi taka iend kama sijui tumekosana, sijui tumetukana. I'm very very sorry. I'm a very humble person. And kama nimefanya makosa mi hata mkitaka nikuje sahi nionyeshe simu yangu kama kuna picha ama hata recycle bin, muangalie wherever. But I'm sorry for what has happened. But si kuingia huko kwa kupenda kwangu. Ningekuwa kweli nilifika na nikaenda huko mara ya kwanza ama hata nimepiga hiyo picha sawa, ningeni blame, but no, sikuwa na ubaya yoyote kabisa. Since jana tumekaa na nyinyi, hakuna makosa mimi nimefanya.
Ni story tu mtu aliuliza perfume ndo nikasema ah, hata ule dem alipenda.
Eh, hivyo but si ati mi nilienda nikapiga picha pahali. No, Bravin is saying the truth, usimkasirikie. Aliniambia tu jina, tuka search naye online, nikashinda nimemwambia nitabuy hiyo perfume ina last kwa nguo. That's all, nothing else. Hakuna kitu yoyote nimeshika kwa room yako, hakuna. Nilikuwa tu kwa call of which nilikuwa nashika, mtu akinipigia naenda huko, narudi, mtu akinipigia naenda, hivyo tu.
Yeah.
I'm sorry. I'm sorry. I didn't want to spoil your day or anything. I just want you to have a good time, and that's why I'm here to apologize. I'm very sorry from the bottom of my heart.
Okay, but let me tell you something. I just want to tell people why I'm mad. You see, wewe umesema haukukuja na bad intention. Let's say wewe umetumwa na maadui because me I have enemies. And I'm proud of that because they're making me to be this strong woman. Kwa hivyo hawa ndio wangenisaliti because they're not protecting me. I thought these are the guys they're protecting me. Unaelewa?
But
Mimi nimewakaribisha na mikono miwili, nimewafungulia mlango, sina issue yoyote. Karibuni, let's have fun. Sijabagua mtu yoyote mimi. So, kwa mfano wewe ungekuwa umekuja na bad intention, saizi si ungekuwa nishamalizikika.
Eh, ni ukweli, but just forgive us. Pia sote tumelearn. Mimi nimelearn next time hata mtu aniambiaje nisiingie kwa master bedroom. Bravin has also learned. Akiulizwa anything hata kama ni hiyo marashi akuulize kwanza. We've learned. Just forgive everyone. Tusiharibu tu ati siku. We are sorry. I'm sorry on behalf of everyone. Everyone has learned. Hata watu wako kwa comment section tumelearn. It was a misunderstanding. I'm sorry.
Yeah, sorry auntie.
Yeah.
Juu hata ni perfume tu mtu aliuliza kwa comment ndio nikasema
Yeah, nothing much.
Yeah, we are sorry.
And guys, if I didn't need my privacy, ningechukua one bedroom. Hapa hakuna one bedroom.
Iko. Unaweza funga room moja mtu achukue kama one bedroom.
Na ningekwambia nataka rooms ngapi?
Two bedroom mbili.
Two bedroom. Because I needed my privacy. Kama singetaka my privacy ningeambia Bravin lala hapo kwa kiti, lakini weka nguo zako huko, ukitaka kuoga njoo uoge huko, ukitaka kufanya vitu vyako fanya hivi. But I wanted my privacy.
Yeah.
I wanted my
Your privacy.
Thank you.
It's okay. I've apologized. We are sorry again. Msikosane kwa sababu yangu. Just have a good time. Ni sawa. Sikasirike Bravin. Hata Splash. It was just a misunderstanding. Please. Okay, thank you.
Niwaambie jina ya perfume ndo mnuke kama mimi. Leta ice cream.
Nino?
Ice cream.
Haijakuwa.
Hakuna hata maji. Baridi.
Kuna ingine hapa bwana.
Unajua nataka wale watu watakuwa close to me. At the same time the way I'm treating them good, siwa treat kama wanyama, hata mimi pia wani treat good. Sijakamilika pia mimi. Hiyo tu ndo nataka. 'Cause mimi sina issue. I will treat you good. Anything you want, I will give it to you. But nyinyi nawatumia kama macho yangu. 'Cause sometimes mimi nafikiria naona, kumbe sioni. Sasa mimi mwenyewe ni overwork, niwafanyie kila kitu, then bado mnataka mimi nikuwe macho yangu mwenyewe. I don't do that. Sitaki hiyo. Sitaki na sitaki na sitaki. Nikiwachukua hawa nataka hata wao pia waniprotect, wakuwe macho yangu. 'Cause I'm treating them good. Mimi si treat mtu kiunyama, simtreat mtu kiushetani, sibagui mtu yoyote yule. Nataka kila mtu akuwe comfortable. Hata mimi pia I need that favor from you. Sinyeshi mimi. Mi by the way napenda loyalty sana kama mjaijua. I love loyalty. Na ndio maana unakuta I have less friends. Niambie kama kuna mtu hapa nimemistreat. Sija mistreat mtu mimi. Siwezi, and I will never throw anybody outside. I'm not inhuman. I'm human. But now wamenifanya nimefungua macho zaidi. I thought I have people who are protecting me. Kumbe wananiprotect tu kwa social media. In real life they are not. Tayari nimefunguka the third eye.
Ice cream kwanza.
Sianitusi, mi I don't care. Sina time ya. Mi sina issue by the way, nimeshawasamea, sina issue.
At least next time tutakuwa tunakuuliza kitu.
Mimi haja yangu ni when I put you close, protect me the way I'm protecting you guys. Kama kuna mtu hapa nimemistreat akuja aniambie. Until ulinifanyia hivi, unanifanyia hivi. Mbele ya kila mtu usiogope. Anything you want mimi nawapatia. Because I think you guys, you're my family, you're protecting me the way I'm protecting you. Imeisha. Achaneni na Marlis ameishiwa. Nelly, hata kuwe happy but I will, mimi napendanga kufundisha watu wenye natembea nao around me. Uliza Rosie Maseki, uliza Esther. Kuna demo anaitwa AC. Wale ile siku tulikuwa nao kwangu tukichana. I swear me I don't betray my friends.
I swear protect my fucking friends like nobody's business. Mimi najuanga kuprotect marafiki zangu. Mara ngapi hapa mmeanza kutukana Braven, nimewambia nini? Usinitukanie Braven. Mara ngapi? Because I love my friends. Na sibagui mtu hapa, kila mtu akwe free. Nitajijustify. Kwani najijustify mkundu wako Miss Joy? Acha nikublock kwanza. Toka hapa uende kwa mnuka mdomo. Enda kwa mwanamke mwenye ambaye anavaa suruali zimeisha na anasema kuna pesa. Suruali hata hazina grip. Uende ukapige nduru huko. Mtu anajiita stud na anavaa suruali za maua zenye ambazo mpaka zifunge fundo hii side na hii side. Unaweza fikiri ni kibinda cha mtoto. Kuna suruali zingine hata ukiona zimeanikwa unastuka. Nimemtuma huko. Mtu ana suruali mbaya hata ni aibu. Kibinda. The last time I checked alitaka kuweka hiyo chupi yake kwa kipochi cha Karo. Karo alimwambia enda uweke tishu na uifunge fundo kubwa la tishu ndio uiweke kwa handbag yangu, kwa kipochi changu. Cause Karo alikuwa anabeba kibeti kingine hivi kama chondro. And I'm sure Karo alipotudrop alitembea na suruali mbaya kama hiyo. Ameng'ana, ni bebe, ni bebe. Anasema Mwakio, sasa hii ni nini? Naomba pambana na leo ni mtu wako. Suruali zake hazinanga mipira, hazina hata ni aibu. Karo hawezi tembea na mwanamke kama huyo. Wacha mnyonyoze vizuri. Investor akikuja akikuta nyumba yake haijajengwa, mtu aende jela. Thank you. Alafu suruali iko na mstari mweusi. Kuma yako kwani inatoa ondoyo nyeusi? Inatoa ndoo nyeusi. Kuma gani inachora mstari mraba? Kwa sababu mtu hajakaa siku ngapi? Tatu hajaoga. Kuma imeingia vumbi. Sijui anakaanga hivi ama anakaanga aje. Huyu hata nikimwanika hata ni ukiingia tu hivi kwa bedroom yake unakutana na hizo suruali zenye hazina grips. Lina nilikuja kujua hivyo. Okari ndo alikuwa ananigonganisha naye, anasema alikuwa ananitumia mimi kwenda kumwonyesha Karo ananiprotect kwake. Na vile Karo anajiita sharp girl, nikisikia amelala na Okari hata naweza stuka. Kuna mtu aliingiza mboro akitoa imerudi nyeusi kama crude oil. Akifuta hivi oil chafu.
Alikuwa anamfanyia service.
Ui. I don't want even to say. Nikasema mama akaniambia tu kwa sababu wetu mtu akitoa kizazi badala ya kutoa ile clear ni mshushe.
Organ ama ni nini?
Hiyo mshusho anatoa mshusho mweusi.
Organism, eh. Ala. Ama juu nyeshi sasa zina Imekaa sana.
I think so. I think so.
Phew, hata msinitapishe by the way. Bleh. Hili ni vumbi ya sio kibao labda. Jamani. Mimi hata nilimficha. Unaingia kwa room yake hivi, unakutana na nini? Na suruali lake kama popo. Wacha kucheka na uliliona.
Mi si ni DCIO ndiye aliniambia kama nimeona.
Wewe uliona?
Can't.
Mimi kuna siku nilitapika. I will never forget that day. Na nitakuja kuambia why, kwa nini nilitapika. Guys, suruali tena zake ni zile panties zenye unaona hii belt ya juu ukivaa inalala hivi chini because haina grip. Zimechapa. Hata ukipatana na mtu kwa nyasi anaingiza mboro hivi, anaifanya hivi inaingia, cause hata hapa katikati hazina grip. Alafu zimeparara. Alafu na ingine ya pink yenye ambayo imekaa ile imeoshwa sana mpaka imeparara, huwezi jua ni pink ama ni nude. Ndio anamwongelea nani? Kwani nyinyi watu stima zijakuja kwenyu? Stima zijakuja kwenu? Guys, nauliza stima zijakuja kwenyu? Akianza kuvua suruali, zima taa, zima taa, switch off the lights. Anavua chwa chwa, anatupa huko kwa bathroom yake. 'Cause ni aibu. Wewe unafikiri mtu anataka kuwa romantic, kumbe anaficha chupi. Nimejionea bwana. Mwambie afanye.
Huyo tuko sawa na yeye na tunaweza kuwa anytime okay with her. Lakini nyinyi mkifikiria mmechocha mnajituma kwake. Haezi tugusa matako. Wanataka kujituma na yeye kwetu. Hata mumchoche hata kwa chini yetu. Tumieni akili wewe. Kama nyewe majumu mwenye mlimshtaki pia anti, mumjengeni wa nyumba. Iya pay bill yake mpaka leo hii haijamfaidi. Pay bill ilitengenezwa haijamfaidi, haijamfungulia hata duka. Ako na kibanda marikiti. Kwenda huko, hata hajafungua duka.
Mwembe kuku.
Ng'ombe kuku, mbwa nyinyi.
Wama.
Tumieni akili. TikTok ifai kuwa hatred, ni ya kusapotiana. Mtu kama sahii Mwiti ako mahali, watu wengine wako mahali. Anti sahii ako mahali mwenyewe, hata yeye ako na nyumba yake na amejituma.
Tafuta nyumba uweke huo taira wako, aache kwenda kukunyia majirani huko kwa masufuria. Majirani wamekuchoka because taira wako anaenda kukunya masufuria ya watu na kuweka masufuria ya watu mavi kumamako wewe.
Yaani for all that time hamwezi gusa anti, mlingoja sahii ya Okari. Mligusa ya Okari sahii kwa sababu ya Okari mnagusa anti sasa. Kujeni basi. Tuone wewe mwenye unatumika, mwenye uko Kenya, mwenzako kwa majuu akikula pesa wazungu, matako imekauka ya mzungu kwa sababu kaushwa na mzungu mzee. Anakula pesa ya mzungu mzee. Wewe unadanganywa. Basi mwambie akupatie mali ya mzungu mzee mwenye atarithi basi.
Charaza.
Hiyo mali ya mzungu mzee atarithi yeye na utakula kitu. Wewe utabaki huko Miritini kwanza, huko kwa makonge huko ndani. Miritini huko ni
Nyoa nywele useme uko na alopecia, bado sasa useme uko na kansa ya uterus. Kwanza hujasoma.
tumia akili wewe, nakwambia tu kweli, ulikuwa rafiki yangu lakini tumia akili, nilikuwa nakuheshimu.
Rafiki yako alipata barua, aliandikiwa barua. Ndio maana ameenda chini ya maji. Sasa hii hata sijui kama mnakula.
Mbona saa hii hizo siku zote mkifanya hizo netoaje?
Mambo yenu anti hajawahi wagusia, hata hajawahi analyze. Anti aliwaheshimu, alisema let me just get back off, let me just stay back off. Sasa anti akikosana na mtu mnagusa anti. Ni kumama zenu nyote, we nyote nyote na wamajuu nyote na mpande na ferry Indian Ocean nyote mconnect to Gulf to Mediterranean Sea nyote muunganishe na Germany huko nyote. Kuma mazenu nyote. Mazenge nyinyi. Hakuna cha throat hapa. Watu wengine wanafaa jifikiria, hata ufaidi na hao watu wanakubali kukutumia. Koso wako majuu uguse anti.
Badala ununue simiti na madirisha, wao wanunue muguka ya 50 bob.
Ununue simiti, mwambie kama unataka nicharaze anti, nianzie foundation yenye itafika karibia 5 meters kwanza. Foundation from foundation 5 meters. Alafu mwingine akikuja, unataka nicharaze anti 10 meters mpaka ufike kwa intoka nini? Inatoka nini?
Inaitwa lentil.
Huko juu. Ufike hapo umeshajenga nyumba. Tumia akili, si unaweka tu baby mpaka leo hujaijaziwa.
Ana nyumba wapi? Ana nyumba wapi mbwa yeye?
Tumia akili motherfucker.
Alikuja akasaidiwa na mtu alafu anasema mtoto wake
Wacha tu kukula pesa ukilipa tu rent na ukilipa tu matibabu. Na useme nimekumention jina, ukitaka pia mimi unishike pia tuone pia mimi familia yangu itanipeleka wapi.
ana pesa na anakujanga police station amejaza vumbi mpaka kwa kisogo kama umbwa.
Utajua mimi pia mimi ni nani pia. Ai, motherfucker. Wewe tumia akili, jiweke mahali. Jiweke mahali pia wewe. Give yourself a respect. Usikubali kutumika. You could have made a name out of yourself. Wacha kutumia watu wengine wanakutumia.
Kwani tulikuambia uzae taira?
Huyo mjinga kwa majuu akusaidii.
Tulikwambia uzae taira wewe ukuje uweke sufuria hapa. Tulikutuma mkundu wewe. Kwa uko na roho mbaya kama mfedhuli, ndio maana ukaenda ukazaa taira. Ndio maana ukaleta sufuria hapa kama yake. Na hiyo sufuria haijakusaidia na lolote. The only thing imekufanya umekuwa mweupe kwa sababu ni kazi yako ni kwenda kununua mikorogo na kufurahisha wanaume wa Giriama wenye unaoita wa Kongo ndio wakufire mbele na nyuma. Umbwa wewe.
Hata akitaka tu address hapa tunamsikia hapa. Akisema ongea ongee. Lakini open your mind, unatumika.
Tena usijaribu kuleta hiyo mkundu yako yenye ambayo imekataa kushika mkorogo kwa live yangu.
Wewe chui na
Malaya, ndio maana ukawachwa na bwana akakutoroka, maana unazaa mavi.
wewe
Wenzako wanazaa watoto, wewe unazaa mavi. Nonsense.
hata kama wewe ni kobe unashindana na ndovu. Lakini uzito wa ndovu inaweza kupasua, ikikanyaga hiyo sheli yako hivi inapasuka. Usishindane na ndovu, usifikirie hiyo sheli yako ni bulletproof. We relax.
Mbona hukuweka bwana? Mbona bwana alikuacha? Nani bwana gani anaweza lea first born anakaa mavi? Nani? Si hata afadhali angekuwa second born tungesema ni bahati mbaya. First born mavi, feces. Mujalaana mkubwa ndo wewe. Umejalaana.
Hii time ya kuogopana iliishaga bana. Hata watu wanapelekwa na prezo, watu wanachukuliwa. Watu wanasema Gasu Kasongo na watu wanachukuliwa na wanatolewa. Wewe ni nani? Mwananchi mwenzangu, hatukuogopi. Mwananchi mwenzangu hatukuogopi. Watu wanabishana na hii inaitwaje? Hii government ya Kenya na wanaachiwa. Wewe ni nani? Watu wanabishana na Ruto mwenyewe, wewe ni nani?
Msikiti Nuru akikuona wanatoroka, maana wanajua mama ombaomba amekuja.
Hey, what the fuck? Who are these anti who?
Wewe umeishi ukiombaomba miaka nenda miaka rudi, unashindana na mimi?
Ati ni nani?
Niambie ni wapi niliketi nikaomba kama vile wewe unaomba kama kiwete.
Hey.
Wewe umezaa kiwete na unaomba na hujazaliwa kiwete. Wewe una damu ya kuzaa kiwete na wewe mwenyewe hujazaliwa kiwete. Nimekwambiaje, Msikiti Nuru akikuona wanakuogopa. 001 ikikuona huyo mama ntilia anakuja, wanasema fungeni mlango anakuja. Mama ombaomba mkubwa wewe, ukajifanya umenyoa nywele eti uko na alopecia. Uko na alopecia gani? Mwanamke mwenye ambaye umekataa kujituma, akili imejaa mavi, akili muzoga, hakuna mtu anakupa pesa, unatomba unapewa za mkukana za shisha. Wewe ndio unakuja kuniringia mbwa koko wewe. Wewe stiri yao wanao wenye ambao umezaa bila bwana. Ndio nikutambua wewe ni mwanamke.
Watu sikia anti.
Lakini usijaribu kuniletea mishobo. Usijaribu kunishobokea.
Watu wanabebwa na Subaru hapa Kenya na wanaachiwa. Wewe ni nani wewe naye mwenzangu tukuogope?
Hatuogopi raia mwenzetu. Tunabebwa na Subaru tukitaka tukitukana the real government. Wewe ni nani? Ai, hatuogopani na government. Kama kupelekana kotini tutapelekana. Tunakutukana. Stop attacking someone mwenye hajakuuliza. Wewe si umemwanza anti sahi? Nyinyi ndio mnamtafuta anti. Motherfuckers nyinyi, hamna hata akili.
Malaya mnataka kazi za kufanya. Mwataka kujua Mwakio amefanya nini? Mnakuja nini kuniongelea mjukuu wangu? Na mwingine mtoto wake ni Taira Mboro imelemaa. Na huyo mwingine mtoto wake ni malaya matiti amelala donosonyo. Mwakuja kuniongelea mimi kuhusu mjukuu wangu. Afadhali mimi niko na kizazi. Afadhali mimi niko na mjukuu. Nyinyi wenye ambao hamjui kama mtakuwa na vijukuu ama hamtakuwa na wajukuu. Msijaribu kuniletea upumbavu. Hamjui watoto wenu kama ni fertile ama ni migumba. Manina.
Mama zao. Watu wasiokuwa na akili. Naona nimebrave na nyamaze. We kuma la mamako pia we na kuchanganya na hao watu wote hao. Wenye niambia brave na nyamaze na kuchanganya na hao wenye nachanganya pia. Kuma la mama zenu nyote unaona? Uko na wote 2 times 3 nyote na wachanganya. Mama zenu nyote ni the same. Mlizaliwa tu na mama malaya nyote mkipa. Mama zenu akifa wakidanga huko mlipata tu mimba hapo ndo mkazaliwa kwa mama zenu. Ati Brave na nyamaze, kuma la mamako Brave na nyamaze. Usiniambie Brave na nyamaze, kuma la mamako natetea besti yangu hapa.
Washa taa baby, washa taa bebe.
Masenge nyinyi.
Washa taa la.
Watu ligusa watu. Tulikosana tu na Okari, si hatukugusa mtu mwingine.
Bebe wangu washa taa.
Masenge kuma la mama zenu. Na nimewasha light kama naitwaje ni unafikiria ni event.
Wala mpaka nimetoa mate.
Pa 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 pa.
Wala nimelewa.
Nyinyi masenge nini? Anti ameongelea mtu. Anti amegusa mtu. Hawa masenge mbona anagusa anti kama nani?
Malaa wenye ambao nywele zao zimeanzia kwa shingo kama kuku mteta. Wamekuja wamenyoa huku Kenya wanakakaa kichunguru cha ndege. Wamalaa wamekauka kama kuni za Hare Krishna. Watu wakikufa wanatafuta kuni na nyinyi ndo mmebania mili zimekaa kama kuni. Mnakuja kuniambia nini? Oh, unakuja kuniongelesha wewe, si umeolewa na mzungu, si utulie. Kaa kwa kutulia, malaya mpevu wewe. Mwanamke umejaza irizi mpaka sehemu za siri, mpaka mkundu ukikunya badala mavi anze kutoka ya kwanza, waanza kutoa miirizi mpaka mbanga mbanga mbanga, uchukue hizo irizi uzioshe uziweke kando, unaweza fikiri madawa ya kulevya. Oh, unikome na unitue mwanaharamu wewe. Mtoto wako matiti angekuwa amesimama ameenda donosonyo ningekutambua, lakini mama mtu mzima matiti amelala.
Watoto wanazaa watoto mashoga. Unazaa watoto
Anakakaa huyo Taira mwenye nakusupport.
You are going the wrong way bana, usijaribu kugusa hapa. Hakuna mtu amekugusa. Wewe ndo umeanza mwenyewe. Kuma la mamako msenge wewe.
Ai, ukiniongezea pombe si unataka nikufe.
Oh, piga basi kidogo pole pole tu.
Wacha tu.
Usipige mbio. Amegusa anti mwenyewe. Anti atafutaki ya watu. Hata ukiwa na maskando, anti agusaki ya watu. Motherfuckers, mbona kila mtu ni anti? Oh, umeongelewa.
Wewe unafikiri na kuogopa wewe? Uko nini ya kuogopewa? Wewe mwenyewe wakojoa kitandani, mama mtu mzima ovyo. Nani alikwambia uende ukatafute bwana kwa waganga? Nilikutuma. Wewe mwenyewe uko na kisapi nuksi mbele kwenda nyuma na kuzunguka. Wewe mwenyewe ulizaliwa kwa familia maskini. Uko na nuksi mbele nyuma. Wewe ndio kuja kuniongelesha mimi mbwa hii ulivyokauka. Wewe mwenyewe unakakukauka ukitembea hujulikani watembea ama umesimama. Wewe waje kuniongelesha mimi ati wewe Mwakio this. Wewe unafikiri naweza kuogopa wewe matakataka umbwa wewe? Wewe kama sio mzungu ungekuwa habari mjini, ungekuwa na akili gani wewe mwenyewe ukwenda shule? Wakati wenzako walikuwa busy wakisoma, wewe ulikuwa ukitomba huko kwa maganda ya ndizi. Wewe uko huko kwa maninio mahindi ukifirwa, ukitafuta mwanaume akustiri. Ndio maana ukazaa na baba wa kwanza mtoto tofauti, wa pili baba tofauti, wa tatu ndo angalau akakupatia makao. Alafu atakuja kuniletea mimi shobo.
Mwenye
Usijaribu kuniletea wewe mwanaharamu mjiskafiri. Mimi babangu hakuwa maskini kama baba yako. Mimi baba yangu hakuwa masikini kama wewe. Sawa. Thank you.
Amka, wacha kudanganywa na hao mademu matajiri sijui wako huko majuu wanakudanganya, wako na wazungu, mabwana zao ni wako majuu, wako hapa Mombasa. Tumia akili wewe, unatumika. Wangekuwa wamekujengea nyumba. Wacha kuja kutumika kwa anju mcharazi. Wao wenzako kwa majuu wanakutumia wewe. Na wao kwa hapo marikiti hapo ukipigwa na jua ukiuza mabuyu, vitenge. Wacha ujinga wewe, tumia akili. By the way, ulikuwa rafiki yangu lakini uko na ufala sana. Nakwambia tu ukweli, uko na ufala. Kuma na zako uko na ufala, hauna kichwa, hauna mkia.
Hauna miguu. Uko na tu tumbo kubwa la mamako.
Tumbo lenye ambalo limejaa greens.
Uko na tu tumbo.
Kwa saizi mwenye alikuwa anakupa pesa, mwenye anakupa pesa tayari asharipotiwa kazini kwake.
Tumbo lisilojaa, uko na tu tumbo lisilojaa.
Mkundu wa mbwa wewe motherfucker.
Uko na tu tumbo.
Na kujibleach na Caroline.
Matako wewe.
Man.
Unapatiwa pesa tu, uko na tumbo tu, hauna miguu, hauna kichwa, hauna mikono, hauna mahali pa kumove, uko na tu tumbo. Kumamako. Wachana na auntie wewe, tumia akili. Just tell those people, mimi sitaki mambo ya auntie, achana na mimi. Unatumika kugusa auntie na uko hapa. Uko na mambo mingi sana kwa maisha yako na unagusa auntie. Tumia akili bana. What the fuck is wrong with you?
Umeenda umenyoa kichwa kinakaa kama OTC. Kichwa kinakaa kama nini akamba basi. Niko na alopecia. Guys please, niko na alopecia. Mwanamke katafute kazi ufanye, enda Gumbaru usome. Hautapata pesa za TikTok bure, mwanaharamu, mjisikafiri, mwanamke mwenye hauna mbele wala nyuma. Kichwa kama OTC basi. Kichwa kama Kenya basi. Kichwa kama Akamba basi.
Nobody wanna see
Unapata hata nguvu ya kunyoa nywele.
everybody don't matter, no.
I got you, baby.
I got you. Nobody wanna see.
But for your eyes and love you.
Ah, angalia, we are having fun here.
Nobody ever sees
Na unashindwa kusukuma mavi. Tumia akili bana. Na we are having fun here. Unashindwa, haukuli nutrients, haukuli carbohydrates, haukuli protein. Unashindwa kusukuma mavi. Na sisi hapa tunaimba. What the fuck is wrong with you? What the fuck? Focus. Focus. Motherfucker. Hey. Oh. Ah, hii tuirudie hiyo.
I know, baby. Twende next. Twende next.
Tunaenda next. Acha ende next news.
Next, next. Toa hii pombe tutapika. Hapo hiyo.
Ah.
Why you so obsessed with me, bitches?
Ndio hiyo sasa. They are obsessed with auntie. Yes. Wako obsessed na wewe sasa. Wewe ndio baby wao. Wewe ndio baby wao kumbe. Mimi nilikuwa sikuwa najua. Wewe ndio mabibi wa mahaters. Wewe ndio mabibi wa haters. Mabebi wa mahaters ndio huyu sasa. Why you so obsessed with me? Aha. We, watu wafikirie maisha yao. Usiwahi danganywa na watu wengine wa majuu. Wanakwambia mtu fulani yuko Kenya. Tumia akili. Ungekuwa umekula hao watu wa majuu pesa wamekusaidia, ndio ungekuwa unafanya kenye wanataka. Auntie amefika level yake, wewe hujafika hiyo level ya auntie. Wacha kutukana auntie ukitumika. Tumia akili motherfucker wewe, kiguru kuma yako. Aha.
It's delusional, it's delusional, it's delusional.
Wacha nikavute fegi kwanza mara moja. Bye bye. Bye bye.
Wacheni niwapigie mtu ananitakanga mugana anataka kunipeleka kwa mganga. Ngojeni. Oneni wasishikange simu zake. Wacha leo nimtumie kama content. Wacha nimtumie kama content. Huyu mwashike simu yangu. Pick my call, bitch. Pick my call, bitch. Hata sidhani kama atajua kama nimemwita bitch.
Mugana. Mkiniona nimevaa vizuri mnaumwa, mkiona na enjoy mnaumwa. Yaani nyi maumbwa, nyi ndo munafungua live kunihusu. Si hata mngegojea watu wengine wanianalyze. Mpumbavu, mmenifuata kwa inbox, malaya wenye hamna hata haya. Umekuja hata mjui kujificha. Nimekutukana nikakwambia mimi sijazaa taira kama wewe. Imekukera ukaenda kufungua live. Hata mjui kujificha. Unakuja na niambia eti ulikuwa unamtumia Okari. Nilikuwa namtumia Okari ni mamako. Si nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza mkisema Okari hana doo. Nimekublock tu na dakika moja. Mumeenda mmefungua live. Hata hamjui kutumia sudo. Kuma mama za mama zenyu walio hai na walio kaburini. Nimewanyamazia, mnaona kama mnawaogopa. Mimi nimenyamaza because I have a palace, sawa? Na hakuna mtu yoyote yule ananiishisha maisha. Sina mwana na mimi sitombwi ovyo ovyo. Okay? Sio ligi yenu. Kuma nyinyi. Kwani Mnigeria, huyu Mghana amejua? I'll call you back. Nani apendi Okari? Mi siwezi mwanika. Nimwanike nini? I mean, Okari hata ipata rafiki kama Penina Kimeru Mwakio. Avoid Kate Njogu. Kate Njogu ni malaya mwenye ambaye anatombwa na baiskeli. She's not even my friend. Kate Njogu. Kate anataka kutombwa na Okari.
Anataka kumtaja kwa sababu simtaji. Anataka relevant, simtaji. Napenda kuwa famous sana, napenda sana kutajwa kila mahali.
Aya, punguza volume tumwanike huyu Mghana. Huyu Mghana simpende. Ngoja. Mtasikia hi beautiful. Hi beautiful. Ngoja nijifanye sijasikia. Hello?
Hey, good.
Hello?
Hello, how are you?
Today you're saying how are you?
So,
How do you always greet me?
Like, how far?
You don't greet me like that. Stop this nonsense.
Come on, what is that, baby?
Bro, mbona unacheka? Why are you laughing, bro? This is your brother-in-law. Stop it.
Oh, is my brother. What's up, bro?
Hey.
Hey, how far?
I'm good, and you?
I'm okay. How have you been? It has been a while.
Yeah, I was busy.
It was busy. I tried to call you, but you didn't pick my call.
Yeah, where are you right now?
Now I'm in Malawi.
You went to Malawi?
Yeah.
Okay, that's nice.
And you? Hello.
Hello.
You still in Nairobi?
Yeah.
That Nairobi, what is going on there?
I told you I have business.
Which business? What kind of business?
I sell private at a private parts.
Hey. What do you sell? Hmm?
Yes.
What do you sell?
I told you I do cosmetics.
You have told me you sell shoes. Oh.
Yeah, shoes.
So now it's cosmetic.
Shoes.
Hey, hey,
Shoes and cosmetics now.
Shoes and cosmetic.
Yes. Yeah.
So you take it from Nairobi.
Yes.
Hey, beautiful. It's like you are lying to me. Oh.
Yes.
That is not good.
I'm not lying.
You are lying.
No.
Okay. So niambie.
Here? You know Swahili?
So you think I will stay there without knowing Swahili, right?
Ati niambie. Unataka nikuambie nini wewe?
What is that?
But you said niambie.
Yeah.
Uh-huh.
When I speak Swahili, you answer in English.
Okay, what do you want me to tell you? You said niambie. Okay, what do you want me to tell you?
Tell me about you, how it's going.
I tell you about me?
Yeah.
Like,
Are you safe where you are?
I'm very fucking.
What is going on there?
Let me tell you something. My friend chased me out of her house. Can you imagine that?
You do what?
My friend chased me.
Kwani feel tena?
Stress you.
Chased me. Alinifukuza. Chased.
Oh, wewe fanya tu, usiogope, fanya kila kitu tu.
Like, go away, go away.
Hey, why?
I don't know.
Ilikuwa tulisema ilikuwa 2 kg.
Oh, my friend kicked me out.
Maybe you spend Why? Why I asking why?
Imagine she just kicked me out like that.
Which kind of friend did that one?
I don't know.
Have you do something wrong maybe?
Wrong with what? You know me, I'm a very good girl.
Is it a girl or a boy?
She's a woman, but a transgender.
She's a woman. Huh?
Yeah, she fucks women.
What? Why?
Why? And it's her gender. Why are you asking someone's gender?
And even her, she's fucked by someone.
Eh?
What about her?
What about her? Her what?
She's not fucked by someone.
She is a transgender woman. She fuck women.
She fuck women, yes. What about her?
She's a lesbian.
I understand. What about her? She's not fucked by someone. Like she don't have.
But how can a lesbian be fucked by someone?
They are always fucked. Come on.
Me, I didn't see.
Eh?
Maybe you ask Peter Kioi. Me, I don't know.
So that she's the one who fucked you.
Oh, yeah. You. Why? Don't even tell me like that, you.
Hey, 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 baby, I ask is a question.
Stop asking me that silly question.
Come on. I ask you, is possible now?
Eh.
Really, sis, you do that? Sis, you do that?
Hey,
Do you know she's my sister?
Beat this man.
hey, who be that one?
Is my brother.
She's
You want to see him?
just look at us.
Is your brother?
Come with camera.
Come with the camera, see. I'm a brother, by the way.
I'm in private place, please. I call you back.
You are in private place because I know you are a thief.
She's my sister. I can't.
Continue thieving.
She can't do that.
And then you bring money for me.
No.
Yeah, this time around, listen. This time around, I bring plenty money.
Bring plenty of money. Network imepotea.
Mchana tukaonyeshana mimi ni sister wangu.
Akikuona atajua ni urongo. Wewe mwenyewe uko na nywele.
Check. Sina
Uko na nywele za Supageti.
Wewe ni mweupe. Spaghetti bwana.
Ah, amekatika na hata sina, I'm not even in call felt.
Angalia nywele zako. Angalia sura yako. Wewe ni mweti. Ni wigi tu umevaa.
Ah, mi simpendi by the way. Kwa ni urongo. Hata sina time yake by the way.
Kuna ndimbo ya vitu
Namboronganga lakini anatoanga pesa kidogo, mi amenisinya.
Achana na yeye, labda amekuwa na live kutumia boronga.
So ananionanga live kwa ananionanga wapi?
Si ndio maana live inabamba.
Kuja naweza kutoa 25.
Hebu tumsikie huyo.
Wanataka nikae kwa kiti yangu na tai na suti ama what do they want?
Niko na tofauti mpaka sexy sexy sexy.
Ha?
Hata saizi naweza
Na nini
Amesema super.
kukuvalia moja uione.
hizi jazi
Very sexy niko nazo za Kenya.
Anabaia nyama super.
zinakuanga very expensive.
Niko na bendera.
Nitakwambia.
Travel Keti, they can never understand.
Ah, Mama Lee mimi
Hizi jazi zinakuanga
They don't even know
amenichokesha.
expensive.
how we value these things. Even you are in Kenya yourself. You value these things unaivanga.
Look at this. Look at the
Hata mimi naendaga Kenya navaanga kitu kama hiyo kwa sababu nashindwa, hebu nivae kitu kama hiyo nasikianga raha.
The Lioness namboronganga lakini aborongokeki vizuri. Sasa what is 20,000?
this look at this, Kate.
Na mimi najua kenye anafanya.
Akali.
What is 20,000?
I love my country.
Anafaa kuwa ananipatia
Shimo
Sio lazima nikae na suti hapa ndio
100,000, 200.
ndaciarĩirwo mwitũndeia.
useme ati oh
Ni mganda anauzanga drugs by the way.
Shimono nawe. Shimono nisikiaga wewe waga unajitaja wewe unaga akili wewe.
Anauzanga madawa, anauzanga paka madawa ya ukimwi.
Shimono na wewe nilisikiaga ni
Baadaye kama wewe uko na ukimwi na utaki kwenda hosi, uniambie.
Soma ya chini. Wisdom.
Mwambie akupigie, acha kumbembeleza. Unabembeleza, unambembelezea kuma yangu.
Anakaa.
Na yeye hana pesa. Wewe usijaribu kubembeleza mwanaume kusukuma.
Ako kazi mwache, ako kazi. Si ako kazi yake. Wewe ukienda Mombasa utafanya nini? Atafanya nini? Si ako kazi tulia.
Kate Njogu anakucharaza, ngoja na.
Kita mcharaza.
Anatoa boko na jai niona by the way. Alinitumianga fare niende mali yuko. Mimi najua mali yuko, siwezi msema ndo mapolisi wanishike, waniambie nimpeleke mali yuko. Akanitumia pesa nikakataa.
Utembee sijui nini nini. Hizo gari in Europe it's nothing.
Sikwenda.
You can buy even a Porsche.
Singa.
I was
Ah, Porsche. Onza volume. Mi hata sitaki kusikiza live zingine because my facial expression will tell people more.
Angalia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.